Ya fadhila nne kubwa sana ambazo sisi binadamu ametupatia, ukizingatia katika makhluqat, katika wote ambao aliwaumba. Allah anatuambia walaqad karramna bani adam, kwa hakika tumemfanya ikramu, tumemtukuza, tumemkarimu mwanadamu. Wa hamalna fil barri wal bahr. Jambo la kwanza baada ya kutuambia Allah subhanahu wa ta'ala ametukarimu, na akatuambia tena kwamba wahamalnahu fil barri wal bahr, kwamba ametuweza kutubeba sisi kwenye bahari, lakini kwenye bara, nchi kavu, na bila shaka na angani, sehemu zote ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwepesishia, kama alivyosema katika suratu Yunus, huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr, kwamba yeye ukiangalia katika suratu Yunus aya 22, yeye ndo alokufanyia wepesi, anayekutembezeni, anakutembesheni, yani sayara yusayyirukum, anakutembezeni nyinyi yeye, fil barri wal bahr, katika bahari na katika bara. Maana bara inaweza kuwa juu ya bara, maana yake hapo angani au sehemu yoyote. Kwa hivyo Allah alladhi yusayyir alaina, yeye ndo alotufanyia wepesi, na sio kwamba sisi kwa fadhila zetu, kwa ujuzi wetu, kwa nguvu zetu, kwa elimu yetu, kwa rocket science yetu, hapana, bali ni fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana tunakwenda na tunarudi, tunatembea na tunafika. Alhamdulillah alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kwa hivyo Allah anatuambia baada ya kusema kwamba walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr, alafu anatuambia jambo la tatu, warazaqnahum min at-tayyibat, na tumewaruzuku vitu vingi. Fikiria katika kile kizuri ulichopewa, bali ikiwa ni mkeo, ikiwa ni chakula, ikiwa ni mavazi, ikiwa ni jambo zuri lolote, basi vyote ni vizuri katika mashrabat, katika yanayonyiwa na yale yanayokuliwa, yote ni mazuri tunayaona na tusiyoyaona, yote mina tayyibat. Hakika Allah ameumba ulimwengu katika umbile zuri. Hakika Allah ameumba ulimwengu katika umbile ambalo sisi wenyewe tunasema walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Ya salam, sote tunavutiwa na sisi tulivyo, bali tunavutiwa na waliokuwa mithili yetu, tunawapenda na tunaishi nao. Min at-tayyibat. Kwa hivyo fahuwa kathir, navyo ni vingi. Lakini zaidi ya hayo, Allah anatumalizia aya kwa kusema wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, yani fuddila ni Adam min awakhir makhluqat, yani amefadhilisha binadamu na katika viumbe vingine. Binadamu amekuwa ni bora, amekuwa ni khalifa, amekuwa ndo kiongozi kuliko wote ambapo walioumbwa katika miti, katika ardhi, katika wanyama, minal anam wan nabat. Leo hii binadamu anaweza akatoka akamchukua mnyama na akasema nataka kumchinja. Leo hii binadamu anaweza akatoka na akenda akachukua mti wote anaotaka kuukata. Leo hii binadamu anaweza kujenga sehemu yoyote. Leo hii binadamu anaweza kwenda baharini na kuvua anavyotaka. Leo hii binadamu anaweza kwenda kwenye michungwa au miti mizuri, mizabibu iliyoota na kuchuma au kuchuma shukiko shoki na mengineyo. Subhana rabbil izza, tabaraka rabbuna wa tabaraka arrahman wa tabaraka Allah wa nasal Allah an yahdiyana ila siratihi almustaqim.